Ndugu zanguni katika imani, wema wetu una kiwango kibaya sana, kwa sababu wengine wetu tumewafanya wazee wetu wana maradhi ya sukari, hawatumii soda wala juisi, kisa ni sababu ni ukorofi tu. Wewe siku zote unakunywa soda, unakunywa juisi, unashindwa kumpelekea babako hata siku mbili kwa wiki. Huu ni ubaya huu, na wewe hujakuwa ni mwema. Ndugu zanguni katika imani, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alipanda mimbari, na alipowaona maswahaba zake wako mbali, akawaambia uhdhuru, sogeni. Maswahaba anasema fahadharna, tukasogea. Mtume sallallahu alayhi wasallama akapanda mimbari, lakini kila akipanda tunamsikia anasema amin amin. Akasema aliyosema, tukadhania labda atatafsiri ile amina maana yake nini, kwa sababu maswahaba wamemwambia laqad samina minka kalimatan ma kunna nasmauhu min qablu, ya Rasulullah, umesema neno ambalo kabla tulikuwa hatujalisikia. Ulipopanda daraja ya kwanza kwenye mimbari ulisema amina, ya pili ukasema amin, ya tatu amin. Akasema kwamba amina ya kwanza Jibrilu alisema hivi, Mungu amweke mbali na rehema zake mtu atakayediriki Ramadhani na ikamalizika na akawa hajasamehewa. Akanambia sema amin, nikasema amin. Amina ya pili amesema Jibrilu kwamba mtu atakayetajwa mbele yako, utakayetajwa wewe Muhammad mbele yako, alafu asikutakie rehema, akakaa kama bubu hivi au hakusikia, Mungu amweke mbali na rehema zake, sema amin. Ndiyo nikasema amin. Ama ile amina ya tatu ni pale ambapo Jibrilu kasema kwamba mtu atakayewadiriki wazazi wake wawili katika uzee, utu uzima au mmoja, na asiwe ni sababu mzazi yule ya yule mtoto kuingizwa peponi, basi Mungu amweke mbali na rehema zake, malunu mkubwa. Sema amin. Ndiyo nikasema amin. Ndugu zangu ni katika imani, hii dua ishaomba zamani, ishaomba zamani. Tujitahidi kuwafanyia wema ndugu zanguni wazee wetu. Kumfanyia wema mzee kwa hali yoyote ile, mfano wake ni mfano wa jihadi, kwa sababu kuna maswahaba kadha wamekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakamwambia Rasulullah, mimi nataka niende jihadi. Ahayun walidaka, Mtume akauliza wazazi wako wawili wako hai? Naam. Yule sahaba mmoja akasema ndiyo. Akamwambia fafihima fajahid, kwa wawili hao fanya juhudi, hudumikia wazee wako. Ukiondoka hawana wa kuwahudumikia, watumikie ipasavyo wazee wako. Leo mzee wako alipata shida, kila aina ya shida, na akitamani wewe upone, uje juu, uje umsaidie. Wewe pengine leo hii unamshughulikia mzee wako na huku unatumainia afariki upumzike. Nani kawa bora? Yule aliyetaka mmoja abakie na yule mwingine aliyefikiria bora aondoke nipumzike. Nani kawa bora? Utaona bado mzee daraja yake ni kubwa. Ndugu zangu ni katika imani, aljanna aljanna liman barra walidaihi, pepo pepo jamani, makazi mazuri yenye neema kwa yule atakayewafanyia wema wazazi wake wawili. Annaru thumma annaru liman aqa walidaihi, kwa yule atakayewaasi wazazi wake wawili ni moto kisha moto. Kuna watu watatu kinyume na wale aliyowataja khatibu. Watu hawa ni haki kwenda kukaa milele motoni, na watakaa milele motoni wala hawatoonja neema ya Mungu. Mmoja mudminul khamri, ni mtu mwenye kudumisha kunywa ulevi mpaka ukamwathiri ikawa bado kufa tu, huyu ni wa milele motoni. Wa pili akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam aquli walidaihi, ni mtu aliyemuasi kwa wazazi wake wawili, wanamtakia mazuri, wanamuongoza kuzuri, hataki. Pengine anathubutu kutukana au kununa na babake, kununa na mamake, hataki kumsemesha. Kisa na sababu kakuwa maguu marefu, sasa ana nguvu, Mungu kazipeleka kwake, kazitoa kwa baba na kwa mama, hawana thamani tena. Yeye ndo amekuwa mtu wa thamani wa kunyenyekewa kiasi ambacho wazee wakusudie kumwomba radhi. We ukifikiria kuomba radhi na wazazi wako wawili, huoni ndo wamekupeleka motoni? Wewe ndo ulikuwa una haki waombe radhi.
Hata kama amefanya makosa, lakini zunguka kwa njia ya ukosa, waombe radhi. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo tabia hizi ambazo wanazo baadhi ya watu baada ya kuelekezwa na wazazi wao, wakatoa maneno ya kuonesha hawajaridhika, akakunja uso, akakatisha msaada wake kwa mama yake na baba yake, au akafanya jambo mpaka akatukanwa mama na baba, mtu huyu anakuwa ni mal'un. Tunamalizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mal'unun, mal'unun, amelaaniwa man sabba abahu, mtu atakayemtusi mama babake. Wa mal'unun, na amelaaniwa vile vile man sabba ummahu, mtu atakayemtukana mama yake. Vipi utamtukana baba? Vipi utamtukana mama? Kumtukana baba mzazi ni kufanya jambo mpaka watu wakasema maneno mabaya, ni toto la nani lile, la zina. Umemtukana baba yako hali ya kuwa kakuzaa kupitia mama yako kihalali kabisa. Na kumtukana mama yako ni kutenda maneno machafu, kusema maneno machafu au vitendo vichafu mbele za watu mpaka wakamtukana mama yako. Wewe ni mal'un, huna adabu, huna heshima. Umesababisha kutukanwa kwa mamako, umesababisha kutukanwa kwa babako.